Unaishije na mwanaume hajakupeleka kwao, hata kwake kwenyewe hajakupeleka? Inaingia akilini kweli hiyo?
Nampenda na kujuana kwenye tumejuana kazini.
Kazini. Haya, kazi kwako.
Haya sawa, mimi naondoka. Kwaheri, tutaonana.
Salimia shemeji.
Haya sawa, usijali.
Mume wangu, unakuja nyumbani unaingia na kutoka kama vile unaenda chooni na kuondoka. Unijulii hali, wajulie hali watoto. Huoni kama sio vizuri mume wangu? Eh?
Umemisi kupigwa? Hivi unaona mtu anaingia ndani na kutoka, anaingia na kutoka. Unajua kichwani kwake anawaza nini? Hmm? Nishawahi kushinda njaa humu ndani? Hmm? Hii kodi humu ndani analipa nani? Tafadhali usiniamshe alolala.
Sawa, mimi sijasema kwamba usiende kutafuta mume wangu. Lakini jitahidi basi hata ujali watoto nao wajione kwamba wana baba.
Ala. Sasa kwa nini usiwatafutie baba mwingine ambaye atawajali, atawapenda na kuwaheshimu? Sawa? Kwa maana kwa maelezo yako mimi sio baba bora kwao. Sasa ya nini tena uanze kujisumbua kwangu? Watafutie baba mwingine alafu wewe si ulisema ndo mwanaume humu ndani? Haya vipi, mbona unaanza kunisumbua tena?
Unasemaje wewe?
Poa Kibuyu.
Ehe.
Ah, mwanangu kitambo.
Mwanangu uonekani? Eh, ni muda sana. Kwa nini sasa nionekane?
Sasa sema toka umepata pata michongo umejipata sasa hivi ndugu yangu umezamia mazima kabisa. Tupane michongo hiyo mwanangu.
Yaani wewe michongo mimi natoa wapi? Labda hapo nikupe labda michongo hiyo na michongoma yake. Michongoma ikuchome fresh.
Angalia mambo yako na wewe. Vipi babu? Sema sikiliza mwanangu, mimi sitaki michongo, sitaki nini. Kwanza mwanangu nimefurahi kinoma. Yaani nimefurahi kinoma kukuona mwanangu. Nilikuwa nakutafuta hatari. Unaelewa?
Eh, nilikuwa natafuta mimi kinoma.
Sana. Si unaelewa? Sikia. Mimi nina mchongo nataka. Si unaelewa?
Nakuelewa.
Nina jambo langu. Wewe mwenyewe utafurahi. Utafurahi.
Sasa hapo umeona hapo sasa hapo kwenye majambo sasa. Hao mimi ndo nayataka. Yaani unapokuja kwangu njoo na majambo. Sasa unakuja uone nikupe michongo nikupe michongo. Mimi michongo sina.
Tulia sasa, tulia. Wewe utafurahi.
Yaani najitahidi kuongea kwa ustaarabu, kwa upole, lakini naona kila siku unanipandisha mashetani, sio? Si upoje na msula wako huo?
Ala. Naona siku hizi ushaanza kunipanda kichwani. Heshima sasa hivi zimepungua, si ndio? Sasa ngoja nikuonyeshe mimi ni nani. Hmm? Siku hizi wewe unaletea dharau sana, si ndio? Eh? Wewe unaletea dharau sana wewe mwanamke wewe. Wow. Hizo dharau zako zitakuja kunisababisha mimi nipelekwe polisi. Mpumbavu.
Sawa. Sikiliza sasa, kaa kwa kutulia nikueleze. Mwanangu, si unajua swala la miaka nini kwenda kwenda umri, wazazi pia waliniweka chini wakanieleza kwamba sasa hivi inabidi nio. Kwa mimi katika kukaa kwangu kufikiria fikiria, kila nikiwaza picha inakuja ya Lulu. Kila nikiwaza picha ya Lulu. Kila nikiwaza picha ya Lulu. Sasa nikasema, nikajiuliza nikasemaje, nimtafute mwanangu Kibuyu. Si unaelewa? Ili nimueleze umchongo mwanangu. Sikia kabisa. Mimi nataka unisaidie. Kwenye bottom of my heart. Nataka kumuoa Lulu mimi sana. Naomba unisaidie.
Yaani unajua yaani unajua mwanzo ulianza vizuri. Yaani vizuri tu nikakuelewa na kusikiliza vizuri. Sasa hapo katikati hapo naona sasa ndo ukaharibu information ukaitoa. Yaani kutoka kwenye 442 ukaenda 445 yani hapo. Yaani hapo ndo ukabadilisha dira la maisha. Sawa. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Yaani hata sijui nipige na tofa sijui.
Nipige na tofa tena?
Wewe una akili timamu? Yaani eti wewe sijui kwenye my heart sijui heart. Heart ndo nini? Mimi hapa nilipo nimevaa shati na kanzu. Hayo mimi hilo heart nalitolea wapi? Sasa sikia nikwambie. Siku nyingine unavyoniona nikiwa nimepita njiani uje kuniambia masuala kutaka kuoa, sijui kuoa, sijui kuoa. Hapo pale kote hamna mtu anayeolewa, hamna mtu anayeoa pale. Sawa? Masuala ya ndoa pale hamna. Sijui umenielewa nachokiongea hapa. Sasa siku nyingine pita pita niletea habari zako za kijinga jinga nije nikuue. Yaani nitakuja nikuje nikuue. Hamna ndoa hapa, sawa?
Sema mwanangu wewe, sijategemea kabisa kama mtoto wa kiume unaweza kuongea hivi.
Itegemee shule hiyo.
Wewe mwenyewe dada za watu mbona unawapata, uambiwi dada yako wewe unamkazia kazia nini?
Nimekwambia
Wewe wapate dada za watu, wapati? Wapati.
Hey. Shem. Tena mbona nje? Vipi shemeji yangu, mbona kama hauko sawa?
Acha tu shemeji yangu. Acha tu.
Sasa Shem, umetoka ndani umekuja kulala hapa nje na unaonekana kabisa kuna kitu hakiko sawa.
Sijisikii vizuri. Asubuhi mwenzako kanipiga nimeondoka hapa. Tena hapa sielewi shemeji yangu.
Hivi Chidi atabadilika lini jamani? Yaani kutwa tu kukupiga. Lini atajitambua kama baba wa familia? Lini ataitambua thamani yako? Unajua mimi mpaka nachoka. Shem, nimezungumza naye mpaka sasa nachoka. Yaani sielewi hata inakuwaje. Eh? Labda nikwambie kitu kimoja. Naamini haya yatapita. Kila mwanaume ana mapungufu yake. Na njia pekee ni kwamba anaweza kubadilika, ila atabadilika kwa sababu moja tu. Ukishajua chanzo cha haya yote ni nini, source, tuna solve source. Baada ya kusolve, mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Sababu mimi kama nikuzungumza naye nimezungumza naye, lakini hanielewi mpaka nimeamua tu kumpotezea, umeona? Lakini hii hali si sawa. Wewe mwenyewe una familia, una wazazi, una watu wanakutegemea, una watoto hao hapo. Sasa unapokufanyia hivi itakuwaje sasa? Itakuwaje? Mara papo amekupiga umeondoka, sasa umewacha watoto, ataweza kuwalea? Shida inakujia hapo.
Shem, ukweli nateseka. Jaribu kuongea naye ukimwona huko, mwambie rudi. Mimi naumwa na watoto wako peke yao muda huu. Hajaacha hata hela ya kula kwa ajili ya watoto.
Hata pesa matumizi hajaacha.
Hajaletea
Chidi ataua watu. Shem, sasa sikia, mimi hapa sina kikubwa. Mimi hapa ndo nilikuwa naelekea nyumbani. Hapa mimi na wewe itakusaidia. Unaweza kawanunulia hata vitumbua watoto.
Shem. Shem.
Amna, shika, usijali Shem. Naweza kukusaidia. Mimi wewe usijali, wewe shika Shem. Shika, sisi tunasaidiana. Sisi ni familia. Sasa Shem, mimi nisikae sana, ila tu nikuahidi kitu kimoja, sawa? Hili swala mimi nitalifuatilia. Mimi hapa ninachokifanya ni kitu kimoja. Tusiwe watu wa kuogopa au kusema tushindwe kuchukua hatua. Sawa? Mimi nitakachokifanya hii swala itabidi tuende kisheria tu. Sababu hili swala litakuwa tutaliacha mpaka lini?
Kwa lazima tulisolve liishe, kama ni ndoa inaendelea endelee, kama ni hivi ni hivi. Kwa sababu kama mtu kubadilika, lazima abadilike kutokana tutakavyo solve hili swala. Bila kulisolve ataendelea hivi. Sawa Shem?
Mimi nashukuru shemeji.
Wewe usijali Shem, mimi nitalifuatilia hilo. Ngoja
Ubarikiwe.
nifike kwanza nyumbani.
Sawa shemu, ubarikiwe sana.
Aya, usijali.
Ukimwona huko mwambie arudi.
Basi pumzika Shem.
Sawa shemu.
Kwanza kuchukulia hata dawa za nini? Za maumivu.
Nasema hivi, hakuna kutoka ndani.
Nakwambia natoka. Kwani wewe ni nani nisiwe nisiende mpaka kwa ndugu zangu? Wewe ni nani nakwambia?
Mimi ni mwanaume, sawa? Kama mwanaume siwezi nikakuruhusu
Utoke hivyo ulivyo. Unataka majirani hawa majirani zangu mimi wanichukuliaje? Eh?
Nakwambia lazima niende. Na wewe isingekuwa ndugu zetu wewe ungenijua mimi? Isingekuwa ndugu zangu ungenijua mimi? Eh? Nakuuliza wewe mwanaume usiokuwa na haya. Lazima niende, nakwambia lazima niende. Wewe ni nani? Kila siku ugomvi mimi na wewe tu. Nimechoka. Naondoka, nakwambia naenda.
Kwa hiyo wewe unachotaka mimi majirani zangu hao wanifikiriaje? Eh? Namruhusu mwanamke wangu mimi anatoka, yani kavaa nguo za hovyo, anatoka oh, naenda kwa ndugu zangu. Kwa ndugu zako hivyo ulivyo.
Naondoka.
Kwa hiyo unataka kwenda, si ndio?
Naondoka.
Unataka kwenda?
Naenda.
Basi nisubiri.
Sawa, naondoka. Lazima niondoke. Kila siku hiki hiki hiki, lazima niende kwa ndugu zangu. Wewe ni nani kwani? Leo umenionyesha kuwa unipendi. Leo umenionyesha kuwa wewe ni mume wa aina gani kwangu. Nimevumilia kipigo, mateso yote ulionitendea. Navumilia kuhusu watoto. Najua watoto wanaishije, wanakula nini. Wewe haupo hapa nyumbani wiki nzima. Leo hii unakuja kunitendea hivi hivi. Kweli leo umenionyesha nini ya maana ya kwamba nimekuchoka. Umenichoka. Basi niache. Niache. Unitaki. Niache kuwa na yule ambaye unamtaka wewe. Asante. Mimi nashukuru. Asante.
Chidi, maneno ya mkeo yanaonyesha dhahiri amechoka na vitendo unavyomfanyia. Kumpiga mwanamke, kunyanyasa familia, sidhani kama ndo nguzo ya mwanaume imara, mwanaume ambaye anayetambua majukumu yake. Hata ukidondoka sasa hivi, kabla ya wazazi, kabla ya ndugu, jamaa na rafiki yoyote, mkeo lazima awe kipaumbele kuonekana na kukusaidia katika jambo lako. Fanya yote unayoyafanya, lakini heshimu familia, itunze familia, simama kama baba katika familia yako. Pengine inaweza kuonekana naingilia familia yako. Nimezungumza sana leo, inaweza ikawa mwisho nisizungumze tena. Maneno yake yanaonyesha amechoka na amechukia. Ushauri wangu tu, ishi kama mwanaume kwenye familia yako.